Ujasiriamali bwana uko wa aina nyingi, fursa. Dada yangu amenichora picha. Jamani. Jamani mmeona? Asante sana. Asante sana. Jamani mmeona picha hii? Mmemwona mchoraji? Usitoke, usitoke, usitoke. Sijakushukuru bado. Nakushukuru sana. Najua wewe inafanana ndio yenyewe. Ndio yenyewe. Piga makofi mengi sana kwa dada yetu. Mitano tena. Hii naondoka nayo hii. Enda kuiweka juu. Hongera sana. Mbona hujaandika jina nikukumbuke?
Nimeandika sema ilikuwa chini.
Liko kwa chini na namba ya simu. Oh, vizuri sana. Aya, ujasiriamali nao ni mzuri. Kwa hiyo dada yangu hapa kwa kazi mzuri ya kunichora picha nimefurahi. Ngoja nimpe pesa hapa ya rangi, alafu kioo na nini na muda, shilingi 100,000. Hongera, hongera sana. Asante sana. Asante, asante sana.
Salimia pia Mama Samia sana, mwambie niliwahi kumchora pia picha yake.
Asante, nitamsalimia na yeye.
Ehe, nikampa kule Tabora, sema ilichelewa muda, akawa amekabidhiwa mkuu wa mkoa akawa amempatia, lakini mimi sikufanikiwa nafasi ya kuonana naye, nilitamani sana.
Kweli eh? Asante sana.
Unisalimie.
Unaongeza 20 eh? Haya, lete, lete, lete. We mtu mwema sana wewe. We mtu mwema sana. We mtu mwema sana. Asante sana. Asante sana. Pigeni makofi jamani dada yetu.
Na kitabu chetu hicho, waziri mkuu, vile viwili.
Mheshimiwa mbunge anakabidhi kitabu hapa cha ilani ya utekelezaji kwenye jimbo la Manonga. Tumpige makofi mbunge wetu, amekuwa mbunifu. Huu ni ubunifu wa hali ya juu. Wabunge waliotengeneza ilani kama hivi ni wachache mno, akiwemo na Mheshimiwa Seif Gulamali, mpenzi wa rangi hizi hizi. Rangi hizi hizi anazipenda sana. Kwa hiyo nashukuru, nitaipitia vizuri kwa utekelezaji. Hongera sana. Hongera sana mheshimiwa. Hongera sana. Wewe mitano tena ndio. Mitano tena. Mheshimiwa Gulamali oye! Utekelezaji wa ilani kwenye jimbo oye! Jamani, mnampenda mumpendi? Vizuri sana, asante sana. Basi niwashukuru ili mchele ushaenda kwenye gari. Bwana usikose, peleka mchele tafadhali. Na mbuzi ashatangulia. Na unajua mimi ni mtu wa pwani kwa ubwabwa tena na mbuzi. Ndio hayo. Nawashukuru sana, asante sana kwa kunisikiliza. Niwatakie futuru njema Waislamu wote na kwa wale wa Kristo kwa Kwaresma, endeleeni vizuri. Asante sana. Asante sana.